Inatuambia
When the blind person, the Bartholomew,
yule kipofu Bartholomayo,
you know, he was a blind.
unajua alikuwa ni kipofu
And people, they were giving him money.
na watu walikuwa wanampa fedha, alikuwa ni kipofu yuko pale, lakini ndani ya moyo wake
He was blind there. But inside his heart, he was not happy with his situation.
hakuwa anafurahishwa na hali yake,
He was not happy with his blindness.
alikuwa afurahii upofu wake.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So there are some people,
Kwa hiyo kuna watu
they were going there to give him money.
walikuwa wanaenda kumpatia fedha kwa sababu alikuwa omba omba,
Help, because he was a beggar. They were looking like
walikuwa wanaonekana ni kama
they love him.
wanampenda.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They were giving money.
Wanampatia fedha,
Wanamhurumia sana. Wanaonekana yani kama, are we together? Yani deep. But
lakini
when Jesus, he was praying for people,
Yesu alipokuwa anawaombea watu
and most of people, they started following.
na watu wengi wakaanza kumfuata.
So inside that congregation,
Kwa ndani ya lile kusanyiko
there was others who they were giving money. Bartholomew,
kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanampatia Bartholomayo fedha.
check this.
Angalia hili.
So in Bartholomew, he asked, he said,
Kwa hiyo Bartholomayo akauliza na kusema,
I'm seeing a lot of people passing here. Who is?
watu wengi wanapita, ni akina nani hawa?
Then what he said, it is Jesus of Nazareth.
Wakasema ni Yesu wa Nazareti.
They answered.
Ukamjibu hivyo.
So he said, okay, I've heard he's a healer.
Kwa hiyo akasema sawa, nimesikia kwamba ni mponyaji, ni mkombozi, ni Masihi,
He's a deliverer. He's a Messiah. He came to rescue and to save.
amekuja kuokoa na kuokoa.
I'm not happy with my situation.
Sifurahishwi na hali yangu, sihitaji fedha,
I don't need money. I need to see.
nahitaji kuona.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, when they answered him,
Biblia inatuambia walipomjibu
he said, okay, let me follow.
akasema ngoja nimfuate.
Son of David, have mercy on me.
Mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu.
Have mercy on me. Have mercy on me. He was going blind.
Alikuwa anaenda ni kipofu,
But the same people, they were giving him money.
lakini watu wale wale waliokuwa wakimpa fedha
They were stopping him.
walikuwa wanamzuia, wanamzuia, walikuwa wanamzuia, wanamzuia, wanamzuia.
They were stopping him. They were stopping him. They were stopping him. He's crying, Jesus.
Analia Yesu, lakini watu wale wale walikuwa wanampatia fedha
But the same people who they were giving him money, so meaning they were looking like they are helping him, but they were happy with his situation.
walikuwa wanaonekana kama wanamsaidia, lakini walikuwa wanafurahishwa na ile hali yake.
So there are some people, they don't want to succeed in your life.
Kwa hiyo kuna watu hawataki ufanikiwe kwenye maisha yako,
They want you to be a beggar.
Wanataka uwe omba omba tu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They were stopping him.
Anamzuia,
He started crying.
akaanza kulia
Because it is himself, he knows the pain
kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayejua maumivu ya upofu wake.
of his blindness. He knew how painful it is
Anajua jinsi gani inavyouma
to live without seeing people,
kuishi bila kuwaona watu, pasipo kuiona dunia.
without seeing the world. So nobody can understand what you are going through.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeelewa unachopitia.
When you are coming out from what you are going through,
Unapotoka kwenye hali unayopitia, wanaanza kuwa adui zako.
they start being your enemy. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
But Bartholomew, he cried.
Lakini Bartholomayo alilia.
When he cried, Jesus, he heard
Alipolia, Yesu akasikia
his crying.
kilio chake.
What do you want? I want to see.
Akamuuliza, unataka nini? Akasema nataka kuona.
So meaning, there are some people in your life,
Maana yake kuna watu kwenye maisha yako
they are not happy when you want to succeed.
hawafurahi unapotaka kufanikiwa.
So what matters?
Kwa chenye maana zaidi,
Don't give up to call upon his holy name.
usiache kuliitia jina lake takatifu.
Why?
Kwa nini?
It's only him, he can see you through
Ni yeye peke yake anaweza kukuonekania kwenye hicho unachopitia.
in what you are going through. That's why he said, this year is the year of solution.
Ndio maana akasema mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
So there will be a solution.
Kwa kutakuwa na suluhisho.
I'm here to tell you, when God keep uplifting you,
Niko hapa kukwambia, Mungu atakapoendelea kukuinua
you will never see
Kamwe hutaona watu
the people that you are in the same level in financial
ambao mko katika kiwango sawa cha kiuchumi wakija karibu nao.
coming close to you. Why?
Kwa nini?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
Why now you are above them?
Kwa nini sasa unawazidi wao?
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
If you know this year, the year of solution,
Ukijua mwaka huu ni mwaka wa suluhisho, hakikisha kwamba
make sure what is inside of you, what you are going through, you tell Jesus.
kilicho ndani yako, unachopitia, unamwambia Yesu.
Because there are some people, they cannot carry what you are going through.
Kwa sababu kuna watu hawawezi kubeba unachopitia.
They cannot carry it.
Hawawezi kubeba.
They look outside good,
Wanaonekana wazuri kwa nje, lakini hawawezi kubeba.
but they can't carry. Because why? They don't feel what you are feeling.
Kwa nini? Hawahisi unachokihisi wewe.
That's why they were stopping.
Ndio maana wanakuzuia.
But they were stopping Bartholomew.
Walikuwa wanamzuia Bartholomayo.
And yet Bartholomew, he wanted the help.
Na wakati Bartholomayo alihitaji msaada, lakini Yesu akamwambia njoo.
But Jesus, he said, come. So meaning, make sure in this year, you vomit what you have to Jesus.
Kwa hiyo maana yake, hakikisha kwamba kwenye mwaka huu unaumimina moyo wako kwa Yesu, kwa sababu atakuonekania.
Because he will see you through. He will see you through.
Atakuonekania.
Make sure you do it.
Hakikisha unafanya hivyo,
You will see your life being beautiful.
utayaona maisha yako yakiwa mazuri.
Keep watching POG Family TV.